Mfupi Leila Martin huyo.
Wanagari.
Zamu ya Hidaya Zahoro. Kabla kumsikilize Hidaya Zahoro, ngoja tumsikilize mwakilishi kutoka TPRC. Uzito wa Leila umekaje? 49. Kwa maana hiyo yupo kwenye mkataba. Ndio. Sawa, nizamu ya Hidaya. Hidaya naye twende tuone. Ngapi uko? 80. 80 kwa 79 ipo ama haipo? Ipo. Sawa. Fight ipo. Leila kwamba
Wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Hidaya, hapa kwetu sisi Dar es Salaam kuna 45, kuna 26, kuna 32, alafu kuna baba lao inaitwa 56, 57, 5, kikosi cha machizi. Sisi huwa hatuchekeshi maidia. Mama ngumi sio rede. Nilikwambia sisi hatuchekeshi. Sisi ndo mato. Yule mama yako alikwambia usicheze na sisi, alijua tutakuua. Oya, karibu da. Maidia, huku kuna tisha. Morogoro mbali, shauri yako.
Habari zenu mabibi na mabwana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu mpaka kufika siku hii ya leo. Napenda kuwashukuru P-Time, Azam, napenda kushukuru Hope Safari, Sniper, popote walipo. Nasema asante sana. Na ila nakwambiaje mdogo wangu, namba tumeshaziandika shuleni. Tumesoma sana. Kama nilivyokuambia, wewe ni njia, nitapita. Utake nitapita, hutaki nitapita tu.
Kesho sio mbali maidia.
Hakuna shida.
Kesho sio mbali na usiku wa deni haukawii kukucha. Kesho Leila dhidi ya Hidaya Zahoro, Morogoro dhidi ya Dar. Kesho ndo kesho, asemaye kesho kutwa ni muongo. Hawa hapa wadada nguvu. Haya, msimamizi mwambe wenyewe wote, tuachie na kesho.
Kuna 45 alafu kuna 56, 57, 5, kikosi cha machizi. Anapigana na MP dada Jambazi, MP kamanda. Sisumbui wala siogopi na wala siongopi kwenye kazi zangu. Kesho nitamfundisha ngumi. Kesho nitamfundisha ngumi inshallah, tuombe uzima.
Anasema anataka kukutumia wewe kama daraja, anamaanisha wewe uko pale juu, lakini anataka atumie uwepo wako juu avuke na yeye apite kuwa juu. Pengine hili alikupi wasiwasi?
Hapana, lakini mimi target yangu kuna Claressa kule juu, natamani niwe Claressa. Sasa yeye aendelee kuwa mimi, afu kesho nikishashuka kwenye fight njooni mnitafute, kawa yeye daraja au mimi ndo daraja.
Zungumza na mashabiki.
Mashabiki zangu, nachokiomba kwanza kwa Watanzania wote mniombee dua. Of course tunaongea, lakini mwisho wa siku hii ni fight, inahitaji dua, inahitaji baraka, inahitaji kila kitu. Mwenyezi Mungu anijalie kesho nifike salama, niwe na afya pema kwenye king'amuzi, sitaweza kuwa disappoint kabisa.
Kila la heri.
Inshallah.